Ronaldo miongoni mwa wachezaji ambao wana sanaa kubwa sana ya kuweza kufunga.
Yes. Mm.
Unaweza ukacheza kwenye ligi dhaifu na usifunge pia. Kuna issue ambayo msimu juzi kama sio msimu jana watu walikuwa wanazungumza.
Ndio.
Faisal amefunga mabao matatu kwenye game dhidi ya Tabora United ambao walikuwa na wachezaji 7 ndani ya uwanja. Nikaambia sio tu kwa sababu walicheza na wachezaji 7. Kwa nini hao mabao mengine hakufunga ambaye sio Faisal? Kwa nini alifunga Faisal?
Mm.
Alifunga Faisal kutokana na sanaa ya kuweza kufunga. Kuna wachezaji ambao walikuwa wanacheza kwenye eneo la juu tena zaidi ya Faisal ambao anacheza, kwa maana kwamba mshambuliaji namba 1 alikuwepo, lakini hakufunga hao mabao matatu.
Ndio.
Mabao matatu alifunga Faisal. Kwa nini alifunga mabao matatu? Kwa kuwa anajua ana sanaa ya kufunga. Kwa Cristiano Ronaldo kinacho miss ni ile speed tu ambayo anaimisi kutokana na age yake, lakini eneo la kujiposition, nikae sehemu gani kwa wakati gani, ni upeleke huu mpira, nikiupeleka wapi golikipa hawezi kufika. Cristiano Ronaldo amekuwa bora sana.
Anajua. Mm.
Kwangu mimi binafsi magoli 937, amebakisha mabao takribani 63 kuweza kuvunja record. Naamini anaweza kwenda kuifikia hiyo record. Tunazungumza kwenye eneo la ligi kuu, kwa maana kwamba ligi kuu ya Saudia haina ushindani wa kutosha, lakini miongoni mwa ligi ambayo inavutia wachezaji wengi sana vijana, tofauti na miaka kadhaa nyuma au misimu miwili nyuma, ambayo ilikuwa inavutia wachezaji ambao wana majina makubwa lakini umri umekwenda.
Ndio.
Lakini siku hizi tunashuhudia ligi ya Saudi Arabia ina wachezaji wengi vijana ambao wanakwenda kucheza kule, wakina Jhon Duran wanakwenda.